Kanisa la ABC limekuwa katika mstari wa mbele katika kuhamasisha wanawake katika uongozi, hii ikiwa njia moja ya kuwapa motisha. Akizungumza hii leo, Askofu Mary Nzyoki aliye mshauri mkuu wa wanawake na pia kiongozi mkuu wa makao ya Nairobi, amewarai wanawake kujitokeza kwa wingi na kuhudhuria mikutano ya wanawake zinazotarajiwa kufanyika mwezi wa 9 ili kupokea mafunzo na ushauri nasaha.
Wito wangu kwa wanawake wote wa Africa Brotherhood Church, mahali wako, kila mahali, hata Uganda, Tanzania, Congo, Rwanda, Burundi, mahali wako wote, hata na huku Kenya, ni kwamba mwaka huu tujitokezee, tuhudhurie mikutano yetu, tulishwe na neno la Mungu kwa wingi, kwa sababu Mungu ametusaidia. COVID sasa imepungua, imetuondokea. Kwa miaka miwili hapo awali hatujawahi kukutana vile tunakutana mwaka huu, sababu mwaka huu sasa tunakutana pastorate. Miaka iliyopita tulikuwa tunakusanyika kwa makanisa hata kwa local levels, lakini mwaka huu Mungu ametujalia na tuko na nafasi kubwa wanawake. Jambo la kwanza, tutoke tukashukuru Mungu kwa sababu ya kutushindania kwa janga hili la COVID. Ya pili, tutoke kwa wingi ili tukaweze kupokea neno la Mungu ambalo ni chakula kwa ajili ya maisha yetu. Na tunajua mwanamke ni mtu wa kutegemewa sana katika familia na katika community na society na hata ulimwengu kote. Na kwa hivyo mwanamke kama atapungukiwa na maarifa na neno la Mungu, unaona sasa familia itaenda chini, kanisa litaenda chini, community litaenda chini. Na kwa hivyo tunawaomba kwa heshima tutokee kwa wingi, tukuje sisi sote tubarikiwe na neno la Mungu na hata tu fellowship pamoja na wale wengine.
Vile vile, Askofu Mary Nzyoki ameeleza kuwa ni wajibu wa kila mwanamke kujitokeza kwa wingi katika shughuli za kanisa, kwani kanisa la ABC limewapa wanawake nafasi za kwanza katika uongozi.
Na kwa njia hiyo pia wanawake wamepewa nafasi ya kuwa na mikutano yao, kwa sababu wanawake ni kundi kubwa katika kanisa. Majority, about 65% ya waumini wetu wote wa Africa Brotherhood Church ni wanawake, na wanawake wanashika kazi kwa njia ya ustadi sana, kuwajenga kiroho ndio waimarike katika kazi ya Mungu na kuwapatia support ya neno la Mungu. Unajua retreat ni kama retreat, tunawaongezea maarifa na neno la Mungu ndiposa wakapate kuwa wanatumika vilivyo katika kazi ya Mungu bila kulegea. Kwa hivyo ABC nafasi kubwa pia imepewa.
Mikutano hii inatarajiwa kuanza mnamo tarehe 20 hadi tarehe 25 mwezi wa 9. Brian Nzyoki, Undugu TV.